You got only 12 hours of daylight. 12 hours of daylight. And the problems of Kenya are 24 hours.
Uhuru didn't seem to have much stress.
I do not want to talk about Uhuru, but he knew the medicine.
Na mtazamaji, Lee Njiru akiwa ndani ya mahojiano na runinga ya Citizen hapo jana aliweza kuvunja kimya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto na yale magumu ambayo anayapitia ndani ya uongozi wake, na pia aliweza kulinganisha vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa rahisi kwake kuwaongoza Wakenya ukilinganisha na vile ambavyo sasa hivi William Samoei Ruto anapitia magumu kuiongoza nchi ya Kenya. Na Lee Njiru aliweza kuzungumza na kusema kwamba even if you tell me to be the president today, I will not take it. I do not even know how my friend Ruto sleeps. I think he is having sleepless nights. Kenyan problems are 24 hours. Uhuru knew the medicine and Ruto does not take that medicine. Anajaribu kumaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya ndani ya ule utawala wake ambayo hayafanywi na William Samoei Ruto kwa sasa hivi. Na mtazamaji, nataka nikupe tu fursa kidogo uweze kusikiza vile ambavyo Lee Njiru aliweza kuzungumza jana akiwa ndani ya mahojiano na wanahabari wa Citizen TV.
Yeah. Even if you tell me to be the president today, I will not take it. I cannot even touch it with a 10-foot pole. I will not. Yes, I do not even know how my friend Ruto sleeps. But he used to be my friend for a long time. I don't know what considers me to be his friend now. Because when they go up there, they forget their own recovery.
You think he's having sleepless nights?
Oh yeah, you can't sleep. You got only 12 hours of daylight. 12 hours of daylight. And the problems of Kenya are 24 hours.
Uhuru didn't seem to have much stress.
I do not want to talk about Uhuru, but he knew the medicine. And Ruto does not take that medicine.
Na mtazamaji, huu ni ujumbe kutoka kwa Lee Njiru kwake William Samoei Ruto akimwambia kwamba kuna mambo ambayo anastahili kuyafanya ndani ya ule uongozi wake. Jambo la kwanza ni kuhusiana na yale mambo ambayo anawafanyia Wakenya, mambo ambayo anawaahidi Wakenya na zile promises ambazo anazipea Wakenya anahakikisha kwamba ameweza kuzitimiza. Lakini bila kufanya hivyo itakuwa ni vigumu kwake kuwatawala Wakenya ambao kwa sasa wanaendelea kumsukuma wakitaka ajiuzulu, wanaendelea kumsukuma akitaka aweze kudissolve parliament, wanaendelea kumsukuma mtazamaji wangu pia, na hata mawaziri wengine bado wanasukuma aweze kujiondoa ama aweze kuwatoa. Kwa hivyo ndiposa William Samoei Ruto aweze kufaulu ndani ya huu uongozi wake, kuna mambo ambayo anastahili kufanya ndiposa Wakenya waweze kuridhishwa na yeye na hata wamchague tena ifikapo mwaka wa 2027. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.